Wacha tumtafute president.
Hebu tusikie.
El President. Kaona hapa na Rocho, vipi baba?
Habari ya asubuhi.
Vipi vipi?
Salama kabisa.
Tulikuwa tunahofia wewe pia unaweza kataa kuchukua simu.
Mimi sio mzoefu wa kukataa kuchukua simu.
Ndio.
Mimi huchukua hata ikiwa vipi.
Haya, kuna kesi, kuna tukio imetokea kule Budapest, Romania, ambapo mchezaji ameaga uwanjani.
Romania?
Yes, wa Bucharest.
Yes, okay, Bucharest.
Ndio, na sio mara ya kwanza mchezaji kuaga uwanjani. Na sasa katika Radio Jambo tunajadili kuhusu kujiandaa kwetu kama Wakenya. Maanake katika Kenya Premier League na ligi zote ambazo tunacheza hapa hakuna medical cover, hakuna lolote. Wewe kama mwenyekiti sasa wa shirikisho unapanga nini mikakati ambayo tukiwa na mkasa kama ule tutakuwa tumejipanga?
Yes. Hili jambo Arocho ni jambo kubwa sana duniani. Ukiangalia ni Wakameruni wawili wameweza kuaga dunia kwa kiwanja, na ni jambo la kuhofia. Ni kwa nini ni Wakameruni wawili?
Ndio.
Sasa hilo jambo ni kumbuka at that international top level.
Yes.
So ni jambo la kujiuliza duniani ni nini tumepata wrong, sio la Kenya tu peke yake. Kwanza
Yes.
Ndio.
kabla niongelee kuhusu Kenya.
Ndio.
Kwa hivyo sisi hapa kama Kenya, jambo la kwanza ni kujiuliza tumejitayarisha vipi na tumekuwa tukisema nini kuhusu mambo ya wachezaji na kuumia kwa kiwanja na testing ya wachezaji, jambo kubwa sana.
Okay. Yes.
Na nataka kusema hivi Arocho, hapa Kenya tuna shida, na nilikuja kwa redio yenu mara kadhaa
Ndio.
Yes.
nikaongelelea mambo ya kukosa fedha.
Okay.
Kwanza lazima tuwe na know-how, medical know-how katika kila club.
Yes.
Kila club inafaa iwe na daktari, kila club inafaa iwe na physio, kila club inafaa iwe na njia ya kupima wachezaji vile inatakikana kila miezi 3, vile imesemekana na FIFA, kila miezi 3 wachezaji wanafaa kupimwa, kupimwa blood pressure, kupimwa heart, kupimwa kila kitu.
Ndio.
Ngoja kwanza Nick Mwendwa. Unaongea vizuri sana kama rais wa kandanda. Uko na klabu yako ya Kariobangi Sharks. Wewe Kariobangi Sharks, wachezaji wana bima?
Kariobangi Sharks wachezaji wana bima. Nimeongelea sana kuhusu bima ya Kariobangi Sharks na wachezaji half a million shillings na 200,000 shillings ya injury ikipatikana. Hiyo bima iko tayari ya Kariobangi Sharks. Lakini tunaongelea kuhusu Kenya, Arocho. Ya Kariobangi Sharks tumeshaifanya, ni example.
Unajua lazima tungejua, lazima tungekujua kwanza.
Klabu zote Kenya zinahitaji kuwa na bima, lakini bima itakuwepo tu kama fedha za club
Yes.
zimerekebishwa.
Okay.
Sasa ukiangalia sisi tuna vilabu vyetu kadhaa katika Premier League, katika National Super League, katika Division 1, hizo vilabu hata mshahara nakwambia mpaka sasa miezi 4, 3, 6 zimefika kwangu, klabu zingine hawajalipa.
Yes.
Sasa na hiyo sio shida tu ya football peke yake, ni shida ya Kenya, kwa sababu ukichukua klabu kama iko kwa Premier League inapewa half a million shillings na cost yao ni 2.5 million shillings kwa mwezi, lazima wata struggle.
Yes. Ndio. Yes.
Huyo mtu ukimwambia aweke bima na labda hizo pesa zingine anatoa kwa mfuko, inakuwa ngumu.
Ndio.
Hiyo ndio shida haswa. Shida ya kwanza ni know-how. Na know-how tuna prescribe, kuna methodology ya FIFA ile ni recommended. Watu wanaanza kufanya training in the coming months, maybe in the next one year, kuhusu mambo ya medical. FIFA is very serious na hii issue. Lakini upande wetu ni hivi Arocho, sisi tuna uwezo, na huu uwezo nikikwambia Arocho, kama ataweza kuimprove upande wa sponsors, kama ataweza kuimprove upande wa government support, itakuwa ngumu sana kuimplement hizi vitu.
Yes.
Wacha nikupatie example. Katika Harambee Stars tuko na specialist yule anapima wachezaji wakija kutoka timu zao sasa.
Yes.
Wanapimwa heartbeat, wanapimwa physicality, wanapimwa kila kitu kama wako in their best health condition.
Ndio.
Tuna daktari Dr. Mutiso ule anawaangalia na kuhakikisha wakija wako sawa sawa. Katika vilabu vyetu hiyo service wengine hawana hiyo luxury. Kuna klabu chache zinaweza, Bandari, Tusker, hawa wana hiyo uwezo.
Okay.
Kuna klabu zingine ziko huku chini, vile umesikia, unajua hata ukimwambia afanye Arocho, unatafuta maji kwa mawe.
Yes. Yes.
Kuna hiyo shida. Sasa hiyo shida tutaitatua tu tukiimprove mambo yetu ya fedha katika klabu. Na hapo ndio shida kubwa iko. Tunauliza government, tunajaribu kupursue tuone kama tunaweza pata bajeti kila mwaka ya football, because tunataka kupeleka curriculum ya football shule na Ministry of Education, tuwe tunafunza shule katika PE, tunafunza football, na ndio tunafanya hivyo tupate budget, ndio hiyo budget inaweza kuispread katika ligi zetu, ndio Kenya sasa tuweze kwenda juu.
Yes. Yes.
Ita take time, ni ngumu, sio rahisi kwa sababu na mashindano mingi kama Kenya, lakini nataka kuambia ukweli, Kaona na Arocho, kama ataweza kuimprove kifedha itakuwa ngumu sana.
Yes.
Kariobangi Sharks ni klabu ndogo yangu binafsi, okay, niliweza kuinvest na Mungu aliniwezesha, lakini sasa hatuwezi kutegemea watu binafsi kuendelea kufanya haya mambo, kwa sababu pesa zangu zikiisha itakuwa vipi?
Yes. Ndio.
Na pesa huja zinaenda.
Kweli. Haya.
Hii ndio shida tuko nayo Arocho, ni shida ya kutatuliwa sio tu kwa medical peke yake, kwa sababu leo tuko na mechi zinaendelea nchi nzima.
Yes.
Mchezaji leo akipata heart attack na hakupimwa, tuko na madaktari, na nakwambia ukweli kabisa Arocho, hatuna madaktari katika kila timu, tuko na physiotherapist.
Yes.
Na physiotherapist anaweza kufanya initial first aid, lakini heart attack ni complicated
Yeah.
Hataweza.
Arocho, ni complicated sana heart attack. Kuna equipment sasa katika Premier League na katika NSL, lazima kila ambulance ikuwe na equipment aina fulani ya kupima heart attack, ya kupima kila kitu kwa mchezaji akiwa kwa kiwanja.
Yes.
Hiyo ambulance ikiwa pale kama haina, mechi haianzi, na tayari tumeimplement.
Okay.
Yes.
Okay.
Lakini kwa beyond hapo, lazima tufikirie kuhusu huyo mchezaji akipelekwa hospitali kama vile wa Cameroon.
Yes.
Tuna uwezo wa kuweza kulipa kile inahitajika kumpeleka Aga Khan Hospital ama kumpeleka Nairobi Hospital kupata ile care inahitajika.
Yes.
Tuna hiyo uwezo. Kama kule Bucharest wana hiyo uwezo na bado mchezaji amepass away,
Hatuna.
Yes.
ni complicated. But tunajaribu, tunaweka mikakati, tunataka kuelimisha vilabu, tunataka tuongeze fedha katika vilabu, ndio sasa kutoka hapo tuone tutagrow aje step by step kuimprove katika Africa ni complicated.
Yes.
Asante sana Nick Mwendwa kwa kuweza kuongea nasi.
Okay.
Tumeweza kupata wazo la shirikisho.
Asante.
Karibu. Kwa hiyo alikuwa ni rais wa kandanda nchini Nick Mwendwa na ametoa mawili matatu yake.
Kaona imenigusa, yaani hatuna uwezo.
No, president amesema hatuna uwezo, they are thinking about kuongeza pesa.
Hey!
Hatuna madaktari, we just have physios.
Hizi vilabu mingi hakuna daktari. Hizi vilabu za Kenya, unajua kwa nini mimi nauma Kenya? Manake hiyo ndio ligi kuu, hakuna daktari.